Mwanzilishi, nikazingatia kutubu mimi, kuungama na kujifunza kurudi kuheshimu wazazi, kutengeneza uadui wangu na Yesu uondoke kwa kuungama na kuacha na kujifunza kuwa rafiki.
When the Lord gave me that revelation that was given to missionary, I now repented, confessing and learning to honor, amending my enmity so that it can go and I confess and forsake and learn to be a friend.
Haleluya.
Hallelujah.
Magonjwa yako niombewe, mara amani, mara nimekesha, lakini sikukata tamaa na Mungu wa baba missionary.
The diseases are there. I'm prayed for, I have peace, and sometimes I stay all night. But I did not give up in God of our founder.
Nikaamini yeye ni Mungu wa kuokoa.
I believe that he's a saving God.
Kule kuwa niko humu natumikia Mungu
When I'm right here, I'm serving God
pamoja na kifua kikuu hicho na asma, tena niko humu nikijenga humu,
together with the tuberculosis and asthma. I was here constructing.
nikisema na nianguke huko kwa gorofa huko.
I say, let me just die when I'm constructing in the story building.
Hii gorofa hii ya maofisi nimeijenga huko asma kali na
We constructed this office here in church when I had asthma, but I don't stay back home.
lakini silali kwangu. Kule kwa niliombewa jana sijapona hakunifanyi nikate tamaa na Mungu wa mwanzilishi.
Being prayed for yesterday and I wasn't healed, it didn't make me despair in God of our founder.
Naamini Yesu aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
I believe that God called me so that I have life and I have it abundantly.
Ukisoma Yohana 10:10 anasema mwizi haji aibe, achinje, aharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
When you read John 10:10, a thief doesn't come to kill, but I came so that you have life and have it abundantly.
Nikaamini Bwana Mungu wa mwanzilishi aliniitia uzima tele.
I believe in the Lord God of our founder, called for abundance,
Kule kuwa jana niliombewa sijapata, kule kuchelewa hakunifanya nikate tamaa na Mungu wa mwanzilishi.
meaning that I've been prayed for and haven't received the lateness. It didn't make me despair in the God of our founder. I went on.
Nikaendelea kuamini. Nimalize wiki nzima ni mzima, kesho imelipuka tena, hata ikalipuka.
I stayed the whole week when I'm whole, and then I get sick again. Even though it comes up again, I tell the devil, you're a liar.
Namwambia pepo muongo, Yesu aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus called me to have life and have it abundantly.
Naja kwa wahubiri niombeni.
I come to the preachers to pray for me.
Mimi nateseka kwa uchungu wa rohoni kwa wazazi wangu.
I'm suffering from the bitterness of my heart with my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa adui kwa Mungu.
I was an enemy to God.
Amen.
Amen.
Mpaka kufikia 2001 ndio nipate uzima kamili.
Until 2001. That's when I got the full healing.
Haleluya. Ndio asma ichukuliwe na Bwana Yesu, ndio niingie kwa ufufuo.
Hallelujah. That's when asthma was taken by the Lord Jesus, so that I got to the resurrection.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akanitia nguvu, sikukata tamaa miaka hiyo yote.
The Lord strengthened me. I didn't despair. In all those years, 1 week I'm whole.
Wiki moja ni mzima, wiki nyingine umezuka tena, lakini niko humu humu pamoja na wandugu humu, niko humu humu pamoja na wahubiri humu.
The second week I'm already sick again. But I'm still amongst the brothers. I'm still with the preachers.
Siachi mashauri, maana mashauri mengi yanafanya mji uokolewe.
I don't forsake counseling, because a lot of counseling, it makes a place, a nation to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.